Kwenye masuala ya teknolojia unaambiwa baada ya iPhone 16 kutoka, basi kampuni la Samsung kuleta nalo limeandaa kuleta simu inayoweza kujiviringisha kama inavyoonekana kwenye picha. Baada ya kampuni ya Apple kuzindua simu zao mpya za iPhone 16 mwaka 2024, kampuni ya Samsung imepanga kufikia mwaka 2025 kutengeneza na kuzindua simu ya kwanza ambayo itakuwa ina uwezo wa kujiviringisha bila kuharibika, yani unaweza wa kuikunja kama noti na kuiweka mfukoni. Imekuja baada ya kampuni ya Apple kuweza kutambulisha simu hiyo ya iPhone 16 ambayo imekuwa pendwa zaidi kwa sasa hata kabla haijasambazwa sehemu nyingi. Lakini kwa upande wake kampuni ya Samsung basi na yenyewe imepanga kufanya makubwa zaidi ambayo mengi ni ya kitofauti na kama ambavyo wanategemea wengine, ambapo wao wamekuja kitofauti zaidi kwamba wanataka waizindue simu inayofika mwaka 2025 waweze kutengeneza na kuzindua simu ya kwanza ambayo itakuwa ina uwezo wa kujiviringisha bila kuharibika, yani una uwezo wa kuikunja na bila kuharibika. Huyu ni mwendelezo wa matoleo ya simu ambayo yameanza kutoka kutokana na makampuni hayo ya iPhone pamoja na Samsung, lakini kila toleo linakuja na ubora wake, lakini na madhaifu yake. Lakini hili litakuwa ni kubwa zaidi na jipya zaidi ya simu ambayo unaweza kuiviringisha au kuikunja na kuiweka mfukoni kama zilivyo noti nyingine, yani kama zilivyo fedha za noti au ilivyo karatasi na kuiweka, tofauti na hizo sasa ambazo hazikunjiki. Lakini kubwa zaidi ambapo Samsung watakuwa wamekipatia ni kwamba simu hiyo hata ukiviringisha, ukiikunja, basi haiharibiki, tofauti na hizi za sasa ambazo ukiliangusha tu basi huna kioo au protector yake. Lakini kwa hivyo ndio masuala ya teknolojia ambayo wengi wanahitaji kwa sasa, kwa kuwa masuala kama haya yanahitaji ubunifu zaidi ili watu waweze kutumia kitu kwa muda mrefu zaidi. Lakini hayo yote yanakuja kwa ajili ya kukua kwa sayansi na teknolojia ambayo inaendelea kwa sasa hapa duniani na ushindani unaendelea baina ya makampuni yanayotengeneza simu hizo. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu.